Habari mbaya zimetufikia hivi punde. Habari hizi zimetolewa na Askofu Mwamakula ambaye kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii ameandika hivi: msaidizi maalum wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na aliyekuwa mgombea wa uraisi Tanzania Mheshimiwa Tundu Lissu ameshambuliwa kwa mapanga na watu wasiojulikana jijini Dar es Salaam siku ya jana tarehe 30 Oktoba 2023 majira ya saa 2 usiku. Hizi ni dalili za giza la kisiasa kuanza kutanda tena. Hiyo ndio habari ambayo Askofu Mwamakula ameiweka, lakini ameambatanisha na picha ya mtu ambaye ndiye mlinzi wa Tundu Lissu akiwa amejeruhiwa majeraha mbalimbali. Samahani, sitoweza kukuwekea picha hiyo ya majeraha mtandaoni hapa kwa sababu ya sheria mbalimbali za kimtandao ambayo hairuhusu kuweka vitu vya kutisha kama ilivyo picha hii ambayo inamuonesha mlinzi huyu wa Tundu Lissu akiwa amejeruhiwa kwa mapanga kama ambavyo imeripotiwa na Askofu Mwamakula. Lakini zaidi ni Dr. Zaki ambaye kwenye habari hiyo hiyo ambayo imewekwa na Askofu Mwamakula amekuja kuendeleza na kueleza mambo yafuatayo. Amesema kazi ipo Chadema, mlinzi wa Lissu achalangwa mapanga na Red Brigade. Hatujajua hawa Red Brigade anamaanisha kitu gani na ni watu gani. Anaendelea kwa kusema ni zaidi ya masaa 24 tu tangu makamu mwenyekiti Lissu wa Chadema amshambulie mwenyekiti Mbowe kwa maneno ya kumiliki vikundi haramu kubakia madarakani. Zimeenea taarifa kuwa msaidizi maalum wa Lissu, yaani mlinzi wake, amevamiwa na watu wasiojulikana na kushambuliwa kwa mapanga. Anaendelea kwa kusema Chadema imekumbwa na msukosuko wa mvutano kati ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti kuendelea kutofautiana na kushambuliana kwa maneno, huku makada wa pande mbili wakishirikiana wakishikana mashati na kutishia kuweka siri hadharani kutoka kila upande. Tumezipata taarifa kutoka ndani ya Chadema kuwa kuna mchezo umeanzishwa na viongozi wa chama hicho unaitwa Ulinzi wa Chama, uliogawanyika katika makundi mawili, yaani wanaofahamika na wasiojulikana. Wanaojulikana ni wale ambao wako chini ya kikosi cha Red Brigade ambacho kinajulikana kuwa kila mtu, lakini kuna wasiojulikana, ila hawa ni mahususi kwa mwenyekiti, ndiye anayewajua, labda na katibu mkuu peke yake. Dr. Zaki anaendelea katika ujumbe wake, anasema watu wasiojulikana ndani ya Chadema wanafanya kazi kwa maelekezo ya mwenyekiti na hawajulikani kwa kiongozi wengine wowote wa juu. Hakuna anayewajua hawa. Pia inawezekana makamu mwenyekiti anao watu hawa. Hawa ndio ambao wanatumika vibaya pale wanapoleta taarifa za kiintelijensia ambazo zinawahusu viongozi wasiopendwa na wakuu na dhidi ya taasisi. Inasemekana hakuna kamati inayowathibitisha kufanya kazi hiyo hao, bali wakuu wenyewe hawa huwachukua watu wanaowataka. Ni katika mfumo huu wa kipuuzi, kuna vijana wapo kwenye mitandao wamekuwa wakitumika vibaya kwa kushambulia makamu mwenyekiti hadharani kwa kutumia mitandao ya kijamii, na wakuu wanafurahia na kuwalipa pesa. Tunaamini aliyemshambulia mlinzi wa Lissu ni watu kutoka, si watu kutoka nje, bali ni watu wenye lengo la kumtisha asirejee Tanzania. Habari hii ni kutoka kwa sosi ya mtu wa karibu na makamu mwenyekiti. Miezi kadhaa nyuma, Dr. Wilbrod Peter Slaa aliwahi kukiri kuhusu jambo hili la uwepo wa hivi vikundi ndani ya Chadema. Sasa ni zamu ya makamu mwenyekiti. Habari hizi haijajulikana ni wapi ambako amezitoa Dr. Zaki. Anatumia jina hilo katika mtandao wa kijamii wa Twitter, ama unasema mtandao wa kijamii wa X.
Ametoa ripoti ya habari hizi ya kile ambacho Askofu Emmanuel Mwamakula amekiripoti kutokana na shambulio la mlinzi wa Lissu kwa mapanga usiku wa jana saa 2 tarehe 30 Oktoba ya mwaka 2023. Dr. Zaki ameweka habari hizo na wengi wamekuja kukomenti hapa. Huyu mmoja anajiita Sagittarius anasema Zeniga is back, sio muda tutasikia kituo cha redio wataanza kupoteana watu. Hicho ndicho ambacho amekiandika. Una maoni gani kuhusiana na habari hii ambayo imetokea huku Dr. Zaki akisema kwamba ni watu ambao wana malengo kuhakikisha kwamba Lissu harejei nchini. Lissu anatishwa kwamba asirejee Tanzania. Je, ina ukweli kiasi gani? Na kuwekea hapa picha ya Dr. Zaki ambaye ameiweka taarifa hii, lakini pia na kuwekea hapa picha ya Askofu Emmanuel Mwamakula na kile ambacho wamekiandika kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Habari mbaya zimetufikia hivi punde. Habari hizi zimetolewa na Askofu Mwamakula ambaye kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii ameandika hivi: msaidizi maalum wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na aliyekuwa mgombea wa uraisi Tanzania Mheshimiwa Tundu Lissu ameshambuliwa kwa mapanga na watu wasiojulikana jijini Dar es Salaam siku ya jana tarehe 30 Oktoba 2023 majira ya saa 2 usiku. Hizi ni dalili za giza la kisiasa kuanza kutanda tena. Hiyo ndio habari ambayo Askofu Mwamakula ameiweka, lakini ameambatanisha na picha ya mtu ambaye ndiye mlinzi wa Tundu Lissu akiwa amejeruhiwa majeraha mbalimbali. Samahani, sitoweza kukuwekea picha hiyo ya majeraha mtandaoni hapa kwa sababu ya sheria mbalimbali za kimtandao ambayo hairuhusu kuweka vitu vya kutisha kama ilivyo picha hii ambayo inamuonesha mlinzi huyu wa Tundu Lissu akiwa amejeruhiwa kwa mapanga kama ambavyo imeripotiwa na Askofu Mwamakula. Lakini zaidi ni Dr. Zaki ambaye kwenye habari hiyo hiyo ambayo imewekwa na Askofu Mwamakula amekuja kuendeleza na kueleza mambo yafuatayo. Amesema kazi ipo Chadema, mlinzi wa Lissu achalangwa mapanga na Red Brigade. Hatujajua hawa Red Brigade anamaanisha kitu gani na ni watu gani. Anaendelea kwa kusema ni zaidi ya masaa 24 tu tangu makamu mwenyekiti Lissu wa Chadema amshambulie mwenyekiti Mbowe kwa maneno ya kumiliki vikundi haramu kubakia madarakani. Zimeenea taarifa kuwa msaidizi maalum wa Lissu, yaani mlinzi wake, amevamiwa na watu wasiojulikana na kushambuliwa kwa mapanga. Anaendelea kwa kusema Chadema imekumbwa na msukosuko wa mvutano kati ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti kuendelea kutofautiana na kushambuliana kwa maneno, huku makada wa pande mbili wakishirikiana wakishikana mashati na kutishia kuweka siri hadharani kutoka kila upande. Tumezipata taarifa kutoka ndani ya Chadema kuwa kuna mchezo umeanzishwa na viongozi wa chama hicho unaitwa Ulinzi wa Chama, uliogawanyika katika makundi mawili, yaani wanaofahamika na wasiojulikana. Wanaojulikana ni wale ambao wako chini ya kikosi cha Red Brigade ambacho kinajulikana kuwa kila mtu, lakini kuna wasiojulikana, ila hawa ni mahususi kwa mwenyekiti, ndiye anayewajua, labda na katibu mkuu peke yake. Dr. Zaki anaendelea katika ujumbe wake, anasema watu wasiojulikana ndani ya Chadema wanafanya kazi kwa maelekezo ya mwenyekiti na hawajulikani kwa kiongozi wengine wowote wa juu. Hakuna anayewajua hawa. Pia inawezekana makamu mwenyekiti anao watu hawa. Hawa ndio ambao wanatumika vibaya pale wanapoleta taarifa za kiintelijensia ambazo zinawahusu viongozi wasiopendwa na wakuu Na dhidi ya taasisi. Inasemekana hakuna kamati inayowathibitisha kufanya kazi hiyo hao, bali wakuu wenyewe huwachukua watu wanaowataka. Ni katika mfumo huu wa kipuuzi, kuna vijana wapo kwenye mitandao wamekuwa wakitumika vibaya kwa kushambulia makamu mwenyekiti hadharani kwa kutumia mitandao ya kijamii, na wakuu wanafurahia na kuwalipa pesa. Tunaamini aliyemshambulia mlinzi wa Lissu si watu kutoka nje, bali ni watu wenye lengo la kumtisha asirejee Tanzania. Habari hii ni kutoka kwa sosi ya mtu wa karibu na makamu mwenyekiti. Miezi kadhaa nyuma, Dr. Wilbrod Peter Slaa aliwahi kukiri kuhusu jambo hili la uwepo wa hivi vikundi ndani ya Chadema. Sasa ni zamu ya makamu mwenyekiti. Habari hizi haijajulikana ni wapi ambako amezitoa Dr. Zaki. Anatumia jina hilo katika mtandao wa kijamii wa Twitter, ama unasema mtandao wa kijamii wa X. Ametoa ripoti ya habari hizi ya kile ambacho Askofu Emmanuel Mwamakula amekiripoti kutokana na shambulio la mlinzi wa Lissu kwa mapanga usiku wa jana saa 2 tarehe 30 Oktoba ya mwaka 2023. Dr. Zaki ameweka habari hizo na wengi wamekuja kukomenti hapa. Huyu mmoja anajiita Sagittarius anasema Zeniga is back, sio muda tutasikia kituo cha redio wataanza kupoteana watu. Hicho ndicho ambacho amekiandika. Una maoni gani kuhusiana na habari hii ambayo imetokea huku Dr. Zaki akisema kwamba ni watu ambao wana malengo kuhakikisha kwamba Lissu harejei nchini. Lissu anatishwa kwamba asirejee Tanzania. Je, ina ukweli kiasi gani? Na kuwekea hapa picha ya Dr. Zaki ambaye ameiweka taarifa hii, lakini pia na kuwekea hapa picha ya Askofu Emmanuel Mwamakula na kile ambacho wamekiandika kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii.